Inapofika jukumu la kukusanua na kukujuza taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, sina shaka wala hiana huwa nakuletea kile ambacho huwa natamani kukujuza na kukufahamisha yale yote ambayo yalikwisha kujiri na yale ambayo natarajia kujiri. Kubwa zaidi ni kukumbushana kuhusiana na rekodi mbalimbali za klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya Extra Online TV, na hapa sina shaka wala hiana nitakuwa na kufahamisha kuhusiana na rekodi mbalimbali ambazo Simba walishawahi kuzivunja na ambazo wanatarajia kuzivunja ili kuweza kupeana taarifa mbalimbali. Ikiwa katika swala zima la kimataifa au takwimu ambazo Simba ndio timu ambayo imeweza kufanya vizuri katika swala zima la kimataifa zaidi kuliko timu yoyote ya Tanzania. Kuhusiana na taji la Kagame, tuanzie hapo. Simba imewahi kulitwaa taji hilo la Kagame mara 6 na kuwa timu ya bara yenye historia ya kulitwaa zaidi kombe hilo kuliko timu nyingine yoyote. Mbali na kuwa timu ya bara iliyotoa taji hilo mara nyingi, Simba ndiyo timu inayoongoza kwa kutoa kombe la Kagame kwenye historia ya michuano hiyo na kuzipiku timu zote za ukanda huo. Lakini pia rekodi ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho CAF, Wekundu wa Msimbazi Simba ndiyo timu pekee ya Tanzania iliyofanikiwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho la vyama vya soka Afrika yaani CAF. Ilikuwa ni mwaka 1993, wakati huo lilikuwa likijulikana kama kombe la CAF. Simba ilicheza fainali hiyo na Stella Abidjan ya Ivory Coast na kutoka sare katika mchezo wa awali kabla kukabili au kabla ya kukubali kipigo cha mabao 2-0 katika marudiano pale jijini Dar es Salaam. Licha ya Simba kupoteza mchezo huo ambapo wachezaji wake waliahidiwa zawadi za magari kama wangeshinda, inasalia kuwa timu pekee kutoka Tanzania bara iliyofanikiwa kucheza hatua hiyo ya fainali hizo. Nusu fainali ya klabu bingwa Afrika, historia ya klabu ya Simba inavutia sana, ndivyo inavyo weza kusema kwa lugha rahisi baada ya timu hiyo kufanikiwa kucheza nusu fainali ya klabu bingwa Afrika mwaka 1974. Hata hivyo, iliondolewa katika hatua hiyo ya nusu fainali na klabu ya Mehalla El Kubra ya Misri kuzima ndoto za kucheza fainali ya michuano hiyo mikubwa zaidi katika bara la Afrika. Rekodi hiyo ya Simba bado haijavunjwa mpaka leo. Hii ni timu yoyote ya Tanzania au na timu yoyote ile ya Tanzania. Simba Sport Club bado inajivunia rekodi ya kuwa timu ya kwanza kutoka Tanzania kufanikiwa kuondosha timu ya Misri katika michuano ya Afrika. Wanaume hao walifanya hivyo mwaka 2003 baada ya kuifunga Zamalek ya Misri ambayo ilikuwa inatetea ubingwa huo. Lakini kufuatia vitu vyote hivyo ambavyo Simba Sport Club wameweza kuvifanya, vigezo vingine 15 kwa nini Simba ni timu zaidi au ni timu ya kimataifa zaidi kwa timu za nchini. Tukianzia namba 1, Simba ndio timu ya kwanza nchini kupanda ndege na hii ilikuwa mwaka 1963. Tena wakati huo taifa la Tanzania halikuwa limeundwa, ilikwenda Ethiopia kwa mwaliko rais wa taifa hilo Haile Selassie. Katika habari ya pili au katika kipengele cha pili au kigezo cha pili ambacho kinafanya timu hiyo kuonekana ni timu ya kimataifa ni kuhusiana na Simba ndiyo timu ya kwanza kuvaa jezi na hii ilikuwa mwaka 1938 ilipocheza kambini ya mabaharia wa meli zilizotia nanga kwenye bandari ya Dar es Salaam. Lakini Simba ndiyo timu ya kwanza kuvaa viatu nchini na hii ilikuwa ni mwaka 1949 ilipocheza kombe aina ya jeshi la majini Navy ya Afrika Kusini. Simba ndiyo timu ya kwanza kuwa na basi lake yenyewe na hili lilinunuliwa mwaka 1968. Simba ndiyo timu ya kwanza kumiliki jengo lake lenyewe na hili lilizinduliwa mwaka 1971. Simba ndiyo timu ya kwanza kuwa bingwa wa ligi kuu nchini mwaka 1966, lakini Simba ndiyo timu ya kwanza kuwakilisha nchi na ilikuwa mwaka 1967. Simba klabu ya kwanza nchini kwenda Ulaya na hii ilikuwa mwaka 1974 ilipokwenda Poland. Simba ndio timu ya kwanza kuwa mabingwa wa Afrika Mashariki na Kati, hii ilikuwa mwaka 1974. Simba ndio timu inayoshikilia rekodi Afrika kwa kufungwa na Mufulira Wanderers ya Zambia goli 4-0 na kwenda kuibamiza 5-0.
Kwao mbele ya rais wao Kenneth Kaunda. Hii haijafanywa na klabu yoyote Afrika, ilikuwa ni mnamo mwaka 1979. Simba ilicheza katika hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika 2003 kwa mafanikio makubwa kulinganisha na timu yoyote nchini. Simba ndiyo klabu pekee nchini kuzifunga timu zote za mataifa ya Kiarabu. Waliwahi kuwatoa Etoile du Sahel ya Tunisia, Wydad Casablanca ya Morocco, El Setif ya Algeria, El Harrach ya Algeria. Alafu pia hazikufunga timu zote kubwa za Misri, nazo ni Zamalek, Al Ahly, Arab Constructor, Ismailia Mihala, Al Buka. Pia imeshaitoa El Merreikh ya Sudan mwaka 1994 katika klabu bingwa ya Afrika. Simba pia imeshawafunga miamba wa Afrika ya Magharibi kuanzia ASEC, Asante Kotoko, Hafia ya Guinea, hata mabingwa wa kihistoria wa Zambia Nkana Red Devils. Tukirudi juu, Simba ndio timu ya kwanza kuvaa suti na hii ilikuwa mwaka 1974 ilipokwenda Poland. Simba ndiyo klabu pekee nchini kujenga jengo lake lenyewe kwa nguvu za wanachama na mashabiki. Angalia idadi ya wachezaji wa Simba walioenda Ulaya kucheza soka la kulipwa: Nico Njohele, Deo Njohele, Kasim Matitu, George Kulagwa, huku ikiwa na makundi ya nyota wake kadhaa waliowahi kutapakaa sehemu mbalimbali duniani. Ni kutajia wachache: Khalid Abed, Haidar Abed, Martini Kikwa, Athman Mambo Sasa, Zamoyoni Mogella, Hamisi Gaga, Lila Shomar, Idi Pazi, Kiwelu Musa, George Masatu, Hussein Masha na wengine wengi, lakini bila kumsahau nguli wa sasa ambaye ni Mbwana Ali Samatta. Hii ni historia fupi kuhusiana na Simba na kuhusiana na kile ambacho Simba wamekuwa kikifanya na kuendelea kuvunja rekodi mbalimbali. Kilichonifanya ni kuletea rekodi hii ni kuhusiana na mechi ambayo Simba wanakwenda kukutana nayo kuhusiana na Red Arrows ambao wanaweza kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya Jumapili ili kuweza kujua ni kipi ambacho Simba wataweza kukifanya. Lakini kwenye mchezo huo tunaweza kusema maisha ya leo yako ni matokeo ya ulichofanya jana na kesho yako ni matokeo ya ulichokifanya leo. Simba inapaswa kuendelea au kujiandaa na two legs mechi ya versus Red Arrows ikiwa tayari ina mtaji mkubwa magoli kwenye first legs. Unaweza ukawashauri Simba ili washinde first legs itakayochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini Red Arrows hutumia kipa kwa build up, wakati full back zao zilikuwa juu. Ukuta plus DMF wao huwa kwenye line moja wanaposhambuliwa, lakini Simba wakifanya counter high pressing katika angles za kuwa trap na kutumia V-pass itafaidika na nafasi ya nyuma fullback kwenye kucreate nafasi au kucreate nafasi itaweza kuwasaidia Simba katika mchezo wao ambao watacheza dhidi ya Red Arrows. Hichi ndicho ambacho nilitaka kukujuza kuhusiana na Simba na ukubwa wao barani Afrika, kuhusiana na kombe la shirikisho, lakini kuhusiana na taji la Kagame, lakini pia mara baada ya kutolewa ndani ya klabu bingwa barani Afrika, Simba wapo katika kombe la shirikisho ambalo wanatarajia kucheza dhidi ya Red Arrows na kutamani waweze kutoka na ushindi mzuri. Una yapi ya kuzungumza mara baada ya kusikia historia fupi ya Simba wakiwa ni miongoni mwa watu ambao wamebeba makubwa na mazito ndani ya klabu? Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho nimeweza kukujuza dhidi ya Simba tangu miaka 9 iliyopita, na sasa yapi Simba wanapaswa kuyafanya kurudisha ubora ambao ulikuwa kipindi cha nyuma, ambapo Pablo ana lipi la kufanya takriban these 2 years ambayo anayo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia Rais Mohamed Mo Dewji ana kipi cha kukifanya ili kufanya klabu hiyo kuwa katika nafasi bora zaidi na kuweza kuleta matokeo mazuri. Tutasoma maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Cha msingi, endelea kutufuatilia na kututazama kwa kucomment na kuandika maoni yako kuhusiana na hichi ambacho nimetoka kukujuza.